Yes, the infotainment ndo mchongo mzima ambao tunaozungumza today na tunafahamu ni Jumanne fulani hivi ya tofauti kinomanoma, na leo tumeona sio mbaya kama tukimvutia waya mshikaji wetu Kontawa kuweza kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na kila kitu ambacho anakifanya. You know that game ya hip hop imechangamka kutokana na washikaji kama ambao wanaendelea kufanya poa kwenye game. Mzee Tawa, kama kawamisha vipi?
Kwaje?
Safi safi bana, karibu sana. Hii ni iaamediatz, hii ni The Infotainment show kubwa sana ya burudani ambayo tunaifanya time kama hizi. Kwanza nikupongeze kwa kitu kikubwa ambacho tunakifanya kwenye game ya muziki wa hip hop. Tunajua game ni tough kinoma noma, si ndio mzee wangu?
Kabisa kabisa.
Yes, kwanza kabisa mimi ningependa tuanzie kwenye ngoma ya Champion 2022. It's like kama ndo Kontawa alirudi hivi kwenye game kwa sababu tunaona the way ambavyo ngoma ya Champions ilivyofanya poa na the way ambavyo watu walipokea.
Champion ni wimbo wangu ambao umefanya watu wengi wanijue, na ni mmoja wa wimbo wangu bora kwa sababu unaongelea maisha yangu na maisha ya watu wengine, maisha ya mtaa kiujumla. So message yake inafanya ni kila nikisikiliza naona anauona na uzidi kuona bora, na ndo safari yangu pia, hata tukunifahamu mtu kuitwa Kontawa nani, Kontawa akafanya vipi ya pale. So one of a big project from me ambaye binafsi.
Okay, Kontawa ni mchizi ambaye tunamuona anapenda sana kutumia punchline kwenye ngoma zake, si ndio? Anasema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo unavizungumza kwenye mziki wako, lakini pia kwenye mistari ambayo unaichora, lakini una matumizi makubwa sana ya punchline. Inawezekana hii ndo style ya Kontawa ameamua kuja nayo kuhakikisha kwamba mziki wake unakuwa tofauti na wasanii wengine wa hip hop.
Punchline mimi napenda tu. Hata mimi tofauti na mimi nikiwa msanii mwingine anafanya punchline enjoy, mimi napenda hivyo vitu. Kwa hiyo mimi pia binafsi nafanya kitu ambacho mimi mwenyewe naweza kujishabikia. Kwa mimi mwenyewe ni mmoja, mimi mwenyewe pia ni mmoja wa shabiki mkubwa wa ngoma zangu. Kwa hiyo mimi nafanya kitu ambacho siwezi kuwa namshabikia au naweza kufanya, lakini mara nyingi sipendelei. So punchline ni moja ya vitu ambavyo mimi binafsi napenda.
Okay, sawa, so mbaya mzee wangu. Na tuzungumzie issue ya tunajua umefanya collab nyingi na wasanii tofauti tofauti, umefanya ngoma na Nay wa Mitego 2022, lakini pia tunafahamu miaka iliyokuja pia watu kama kina Tundamani ulifanya nao collaboration, lakini tunafahamu kuna collab ambazo umeziachia pia. Tunafahamu umefanya pia ngoma ya Binadamu na Harmonize na wasanii wengine kibao ambao tumeona umefanya nao ngoma, lakini this time tunajua kuna ngoma inafahamika kama Tangazo ambayo umefanya na Ibra from Konde Gang. Kwa mwaka 2024 mpaka this time around, collab bora ambayo Kontawa akiangalia anasema kweli hii ni collab ambayo inanipa matumaini na inaendelea kunifanya nipambane kwenye muziki wa game ya bongo, game ya hip hop, ni collab gani?
Champion wa Mengi.
Champion. Kwa nini Champion?
Ni kwa sababu kama nilivyoelezea mwanzoni pale, mwanzo kwa sababu ni wimbo ambao una uhalisia wa maisha, kuna maisha ya watu. Ni wimbo ambao naimba mimi, ni mara ya kwanza naimba feelings zangu, naimba sitengeneza idea, situnge idea, naimba kitu ambacho nakijua wakati wake. Lakini unajua nyimbo zingine kwanza kutengeneza nyimbo huko nyuma unakuwa unawaza, unajaribu kufikiria itakuwa hivi na hivi. Lakini ile ilikuwa ni nyimbo ambayo nawaza watu walikufa, fulani aliondokaga, fulani maisha yalipasha maisha fulani, fulani aliishi maisha fulani, kwenye siku kwenye nyimbo na hivi ilikuwa hivi, hata kuna watu wanazingua hivi na hivi, kwa nini siweke kwenye nyimbo? Basi napenda ikaenda na upande huo.
Out of muziki tungependa kujua pia ni kitu gani ambacho Kontawa akifagilii kabisa, yani it's like kuna vitu ambavyo vikitokea either wamefanya washikaji au wale watu wa karibu wa Kontawa, it's like kama huwa huvipendi, yani unaona kama mizingo fulani hivi.
Mimi sipendi snitch, mimi nimenyooka. Ukinisnitch ukizingua, hata kama tutaelewana, basi na yangu haiko hapo kwa tena, hata kama yani sijawahi kuwa na msamaha kwa mtu ambaye amenisnitch. Nitamsamehe kwenye macho, lakini moyoni anakosa yangu. Nimekuta kwa mtu moyoni dakika sifuri kisnitch. Kwa hiyo mara nyingi hata maniga niko naye, mtu akitoa tu mpira nje na position kwa sababu yoyote, lakini akijua ametoa mpira nje, yani inakuwa sina imani naye tena, yani binafsi automatically inakuwa sina imani. Kwa hiyo nimejigundua kwamba sipendi usnitch.
Hivi Kontawa anaandika sana na dada zetu wa Bongo Flava wanamtegemea kuhakikisha kwamba anawacholea mistari alafu anaendelea kutisha.
Kama kawaida, sababu ziandikia watu katika nyimbo zangu. Na leo kwenye show jamani, sauti yangu imeisha, kwa hiyo mambo yanakuwa mengi. Na mimi zaidi ziandikia watu. Wenyewe andika nyimbo zangu mwenyewe. Ikitokea nimeandika basi vibes za studio, lakini sio kwa ajili ya kuandikia.
Okay, na tunamalizia kwa sababu naona kama sauti haiko poa hivi kimtindo. Tunafahamu kwamba Anjella ni moja kati ya msanii ambaye kuna kipindi tulikuwa tumuoni kwenye game, lakini aliweza kurudi na this time tunajua ameachia EP yake, lakini pia kuna ngoma alirudi nayo kwenye game inafahamika kama Blessing. Kontawa alihusika kwenye kuchora ile mistari, lakini pia ni moja kati ya mchizi ambaye ana support kubwa kwa wasanii ambao wanatamani waendelee kufanya poa.
Ya, ile nyimbo niandika mimi yote. Nimeandika, mara nimeandika nyimbo nikamwandikia yeye, ndo akatoa akatoa kali, lakini pia tunashikana mikono, sio vita kimaskini. Ambapo mwenzio anahitaji msaada wako, afu unahisi unamsaidia unafanya ndicho ambacho kilitokea. Kwa hiyo namshukuru pia, ni msanii mzuri, mwimbaji mzuri, lakini pia naye ana roho nzuri na upendo. Kwa hiyo kama dada yangu tulisapotiana, tukapushiana, maisha yanaendelea.
E bana, sio mbaya. Kwenye tuzo za TMA kwa mwaka huu 2024 tunafahamu kwamba Kontawa ni moja kati ya msanii ambaye anashiriki kwenye tuzo na unashiriki kama msanii bora wa hip hop kwa mwaka 2024, si ndio?
Yeah.
Mimi na imani na Kontawa, na hebu tuambie chochote kuhusiana na baada ya kuchaguliwa kuingia kwenye tuzo, lakini pia uzungumze na mashabiki zako kuhusiana na tuzo za TMA kwa mwaka 2024.
23 mwaka 2023. 2023.
23 24, yes.
Cha kwanza kabisa, wimbo pekee uliofanya tumeingia kwenye tuzo ni Dunga Mawe.
Dunga Mawe, yeah.
Dunga Mawe ni wimbo mkubwa sana, ni wimbo bora katika nyimbo zangu, kwa sababu cha kwanza umezungumzia mtaa, ni isa hip hop ambayo imeimbwa kwenye melody, lakini message yake ni kubwa sana kwenye mtaa. That's why kuwa kwenye kategori hiyo ya best hip hop au kunifanya niingie kwenye kategori bila feel blessed, na naomba watu waendelee kupigia kura kwa watu wanavyoweza, kitu wanapata nafasi, kwa sababu ni wimbo ambao tutakuwa tunauenzi vizuri kama wachukua tuzo, haujapita bure bure. Unajua message ya Dunga Mawe inahusu mitaa mingi sana huko mtaani, watu wengi inawahusu, wanaijua message yake. So mimi naendelea kuomba watu waendelee kupiga kura. Hivyo.
Tumalize Kontawa, tunamaliza na swali moja la mwisho na ili tuweze kukuacha kwa sababu naona kama mazingira fulani ya sauti yako vibaya kimtindo. Natamani umzungumzie mshikaji wako au msanii mwenzako wa hip hop, Rais wa Kitaa. Hapa namzungumzia Nay wa Mitego. Ni moja kati ya mchizi ambaye tunaona this time around ngoma zake anazoziandika na vitu vingine kama hivyo. Wewe unaichukulia kwa sababu ni msanii wa hip hop na ni moja kati ya mchizi ambaye una support pia zile kazi ambazo wanazifanya. Tumeona ngoma zake zinakuwa zinafungiwa mara kwa mara, lakini pia harakati zake za kuendelea kuutetea mtaa. Yaje hiyo situation, lakini pia tutegemee kumuona Kontawa kwenye harakati kama hizo.
Kama kabisa mimi yeye ni brother yangu, namheshimu sana kwa sababu safari zangu zaidi ya mtu ambaye alikaa alikuwepo au yupo. So najua hivyo ambavyo yani aina ya muziki anatengeneza ni aina alianza kufanya juzi au jana. Kabla mimi hajawa mshikaji wangu, najua yeye akiwa anafanya vitu na harakati zake ambazo yeye anazifanya mara nyingi. Kila mtu ana namna yake ya kuongelea mtaa. Ile ndo namna yake sahihi ambayo anatumia kuifanya na ujumbe unafika. Na hata mimi na namna yangu ambayo natunza ya mtaa, ukisikiza machampion na Dunga Mawe naongelea mtaa lakini kwa namna yangu. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu tu anakuwa anafanya biashara ana engo yake anayoona inamlipa. Kwa mimi nitaendelea kuongelea mtaa kwa namna yangu na kaka naye ataendelea kuongelea kwa namna yake. That's it.
Mashabiki zako wategemee nini before kufunga mwaka 2024? Kuna track yoyote ambayo inakuja au kuna project ambazo zinaweza kutoka soon ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuenjoy muziki wako?
Watu endelee kusikiza tangazo, endelee kusikiza tangazo. Feedback, video, official video inakuja soon. Then my next project iko njiani kabla sijafunga mwaka.
Thanks for your time Kontawa, big time sana, endelea kufanya poa na sisi tunaendelea kusupport muziki mzuri. Bana, jiandae kuchukua hiyo tuzo kwa sababu mimi naamini sana Kontawa anaweza akatisha kwenye tuzo za TMA kwa mwaka 2024 kama msanii bora wa hip hop 2023 24.
Tunashuka Mungu katika kuhakikisha.
Bless up.